Yes, of course, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi kama bado huja subscribe, tukuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha pale ambapo napata nafasi ya kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani yaliyojiri. Aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa amesema pamoja na timu hiyo kuondolewa katika hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika, anaiona mbali shirikisho. Simba waliondolewa na Jwaneng Galaxy baada ya kukubali kipigo cha bao 3-1 nyumbani, wakati mchezo wa kwanza walipata ushindi wa bao 2-0 wakiwa ugenini. Amesema Simba imeshindwa kufanya vizuri kwenye hatua hiyo kutokana na kuwa na nyota wengi wageni kikosini, huku akiwataja Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama kuwa wamechangia kuondolewa kwao ndani ya timu hiyo. Simba ni timu mpya, inahitaji muda kuwa bora. Pamoja na yote, imeanza vibaya kutokana na kupata majeraha kwa nyota wao ambao pia ni muhimu kikosini, amesema na kuongeza kuwa Chama pamoja na Luis Jose Miquissone walikuwa na mchango mkubwa kikosini, walikuwa wanatengeneza na kufunga. Ni jambo la muda kupata nyota kama hao kwa haraka katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Gomes amesema muda ambao Simba wanacheza na Red Arrows, nyota wengi watakuwa wamepata muunganiko na timu sambamba na kurudi kwenye hali zao za kawaida baada ya majeruhi walioyapata na mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, na kuweza kusema kile ambacho kimeweza kuwapa nafasi nzuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumbukwe kocha huyo Didier Gomes da Rosa ambaye tayari amekwisha kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kutoa maneno hayo mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na sababu ambazo zimeweza kumfanya kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo. Eti maana au hatima ya kocha Didier Gomes da Rosa ndani ya Simba imezidi kuwa ya mwisho kabisa katika kuelekea kutokuwepo ndani ya klabu hicho na sababu ambazo amekwisha kuzisema, lakini kutokana na hicho amezungumza jinsi ambavyo Simba wapo katika msimu huu, lakini pia mara baada ya kutolewa na ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa sasa wapo katika ligi ya shirikisho na wanapaswa kupata nafasi nzuri, huku wakiendelea kujiandaa kucheza na Red Arrows ambao watakutana nao katika uwanja wao, lakini pia kwenda kumalizia katika uwanja wa Red Arrows ambapo ni tunaweza kusema wakienda kukutana huko ugenini. Cha msingi Simba ni timu kubwa, lakini pia Didier Gomes da Rosa mara baada ya kuzungumza na waandishi wa habari ameweza kusema kwamba nafasi ipo wazi sana na timu inapaswa kutengeneza kile ambacho walikuwa kikitengeneza Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo wachezaji wawe sawa bin sawia kwa ajili ya mchezo ambao unakuja kuwakabili. Yeye bado anaipenda Simba hata kama amekwisha kuondoka na si kocha tena mkuu ndani ya klabu hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kutokana na hichi ambacho amekizungumza Didier Gomes da Rosa kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni sahihi kwamba Simba wanapaswa kuweza kutengeneza muunganiko kama ambao walikuwa nao Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone? Kama ni ndio, basi tutasoma muda wote, lakini pia kama ni hapana, na hapo tutasoma maoni yako kutokana na kile ambacho umekwisha kukitazamia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie yote hayo ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha pale ambapo tunapata nafasi ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yametaraddadi katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi.